Mmesikia mambo ya hotuba mbalimbali kutoka kwa wakoo, kutoka kwa watu mbalimbali, na mmevumilia, najua. Poleni sana, endeleeni kuvumilia namna hiyo, kwa sababu iliyofanya tukuje hapa ni kwa sababu ya mwenzetu aliyelala anaitwa Erasto Anamwene. Haleluya! Basi ninasema pole tena kwa waliofiwa wa karibu sana, yaani wafaruku waliofiwa, tumekuja kuwafunga mkanda. Haleluya! Jambo sana. Haleluya! Na sisi zote tumekusanyika hapa kwa ajili ya neno kifo. Hamjambo wote? Basi kabla sijaendelea mbele, majina yangu ni Ngaira William Zacaria, na ukianzia mbele ni Zacaria William Ngaira, na nimeitwa na Kristo niweze kunena maneno ya Mungu au neno la Mungu kwa watu wa Mungu. Haleluya! Jambo sana. Mimi ni mmoja wa wale waumini wa African Church of the Holy Spirit. Jinsi mnavyoniona ni hivyo hivyo. Haleluya! Basi karibuni sana, kwa sababu popote palipo na wawili au watatu, Mungu yuko pamoja nasi. Hamjambo? Basi siku ya leo, ujumbe wa leo unasema hivi: neno lako kwa mwanadamu kumuhusu Mungu. Haleluya. Neno lako kwa mwanadamu mwenzako kumhusu Mungu. Jambo sana. Haleluya. Huko kwetu tuko na chief anaitwa Morris Mkopi, ninampenda sana na nimefika hapa nimeona tena chifu wa hapa amevumilia tu na tungali na yeye tena hapa. Haleluya. Jambo sana. Neno lako kwa mwanadamu kumhusu Mungu. Haleluya. Huo ndio utakuwa ujumbe wetu kwa ufupi sana, nikizingatia ya kwamba niko na viongozi wangu wako hapa na niko na bishop wangu yuko hapa. Haitakuwa ni vizuri sana niendelee kuongea mambo mengi na inatakiwa afundishe mkutano. Jambo sana. Basi tuko hapa kwa ajili ya kifo na tunataka tukumbushane kuhusu kukufa, kwa sababu kukufa lazima tutakufa sisi wote. Amesema ya kwamba tumekuja hapa kwa sababu kumbe hata sisi tutakufa. Haleluya. Basi nami nimesimama na ujumbe ya kwamba sisi pia tutakufa. Haleluya. Soma Isaya 40 mstari wa 6. Tukumbushane ya kwamba sisi wote tutakufa, kukufa tutakufa. Haleluya. Lakini kumbuka ya kwamba ni kifo cha mwili. Haleluya. Wale wanaoamini Yesu Kristo hawatakufa kufa kwa roho. Soma.
Haleluya wote. Haleluya tena. Tutasoma maandiko matakatifu. Isaya 40 mstari wa 6 inasema hivi: sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye,
Ni sauti ya mtu asemaye jinsi ninavyosema saa hizi namna hii. Haleluya. Ni sauti ya yule mtu asemaye jinsi ninavyosema namna hii.
lia.
Inasema lia. Haleluya. Kuna mahali pengine wanaambia watu usilie, usilie, usilie. Wanakuambia usilie ni kama mwenye hujui, lakini lia kwa sababu. Soma.
Nikasema, nilie nini?
Nikasema mimi nilie nini? Mwanadamu akauliza nilie nini? Isaya akauliza.
Wote wenye mwili ni majani,
Yaani watu wote wenye mwili jinsi yangu hii ni kama majani.
na wema wake wote ni kama ua la kondeni.
Sura nzuri sana uliyo nayo. Haleluya.
Wema wake wote
Ni kama ua la kondeni,
ni kama maua ambayo yamepandwa kondeni, yanachanua vizuri sana, lakini wakati ukifika, kwa sababu ya pumzi ya Bwana imepita juu yake, maua hunyauka.
Hunyauka.
Hata nimeona wamama wamesimama hapa na maua. Haleluya! Hii maua hii silikuwa mbichi asubuhi. Haleluya! Wakati unafika, wakati unaenda kufika, hayo maua yatafanya nini? Yatanyauka. Basi mwili wako unafananishwa na maua,
majani yakauka,
majani yake yanakauka.
ua la nyauka,
Basi sisi tunafananishwa na majani pamoja na maua, yatanyauka jinsi Rasto ameshanyauka.
kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake.
Basi ni kwa sababu pumzi ya Bwana. Kumbe hii kifo kumbe ni pumzi ya Bwana.
Ya Bwana.
Pumzi ya Bwana ikipita juu yake inakuwa, kwa sababu sasa umekuwa na pumzi ya Bwana, umekuwa na pumzi ya Bwana, lakini ikishapita kipindi chake kikishapita, wewe unanyauka.
Inakufa. Unanyeuka.
Jambo sana. Haleluya.
Haleluya.
Endelea kidogo.
Yakini watu hawa ni majani,
Ni kwa mfano, watu hawa ni kama majani. Haleluya. Watu hawa ni kama majani, hata mimi ni kama majani. Basi inatubidi tufanye nini? Haleluya.
Haleluya.
Jambo sana.
Jambo.
majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu
Bali neno la Mungu wetu, mwili wangu utanyauka, uzuri wangu, sura yangu nzuri, sura yako nzuri itanyauka. Haleluya.
Haleluya.
Lakini neno la Bwana, neno la Bwana,
litasimama milele.
neno la Bwana litasimama milele.
Milele.
Haleluya.
Haleluya.
Mwanadamu hakuumbwa afe. Mwanadamu aliumbwa aishi milele katika shamba la Edeni. Jambo sana. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Nimekuwa nikisikia wanasalamiana, wanasema Bwana asifiwe, hawajibu. Silikuwa hivyo? Bwana asifiwe, hawajibu, wamechoka. Haleluya.
Haleluya.
Hamjambo, hawasemi jambo, wamechoka. Mpaka ikawa ya kwamba we mwenyewe usome ujue ya kwamba kama hawasemi jambo, Bwana asifiwe, amen, nenda ukae chini, wamechoka na wewe. Lakini nataka sasa kubadilisha, nataka kubadilisha kwa sababu, haleluya, nataka kubadilisha kwa sababu sisi tulifundishwa ya kwamba ukitaka mtu aamuke unasema nini? Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe sana. Jambo. Haleluya. Hii ni salamu ya matanga tu. Haleluya. Basi kama mimi nimeandikiwa kukufa, nitakufa jinsi Rasta amekuwa ameandikiwa kukufa na amekufa kweli, na nimekuja kukaa hapa kwa sababu ya kushuhudia kifo chake. Haleluya. Inanikumbusha mimi pia nijitayarishe, kesho nitakuwa jinsi hiyo hiyo. Ni nani atakataa? Iko jibu linasema ya kwamba hakuna mwenye atakataa kifo tutakufa. Haleluya. Lakini ukifa unakufa mwili tu, na roho je? Haleluya.
Haleluya.
Endelea.
Wewe uhubirie Sayuni habari njema,
Wacha mimi nihubirie Sayuni habari njema.
panda juu ya mlima mrefu.
Basi nimepanda juu ya mlima mrefu sana. Nataka kusema neno kuhusu mwanadamu na neno lake, kumuhusu mwanadamu mwingine, kumuhusu Yesu Kristo. Haleluya. Unamwambia nini mwanadamu mwenzako kumhusu Mungu?
Sawa sawa.
Jambo sana. Unamwambia nini mwanadamu mwenzako kumhusu Mungu? Hapo ndio kuna hatari. Kifo cha watu wawili kilitokea. Haleluya. Kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya dhambi yao.
Haleluya.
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 Kwa sababu ya dhambi yao, Yesu alipokuja alikuja kutuokoa sisi kutoka katika dhambi hiyo. Jambo sana.
Jambo.
Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari hii. Ni habari ya kufurahisha katika safari yetu tunapolala jinsi anamwene Rasto amelala. Haleluya.
Haleluya.
Wewe uhubirie
Mimi mwenye ninahubiri,
Yerusalemu habari njema,
mimi mwenye nahubiria Yerusalemu
habari njema.
habari hiyo njema,
Paza sauti kwa nguvu,
basi ninapewa uwezo wa kupaza sauti kwa nguvu zaidi mpaka aliye mbali sana asikie, kwa sababu mimi niliitwa na Kristo niweze kufanya nini? Kufanya kazi hiyo. Ni kwa sababu kuna mwingine atasema ni kwa sababu nimeokoka nampenda Yesu Kristo. Kwa njia nyingine ninasema hivyo. Kwa hivyo siwezi kuwa na aibu kusoma neno hilo mbele yenu.
Sawa sawa.
Paza sauti yako,
Ninapaza sauti.
usiogope.
Mimi sijaogopa hata kidogo.
Iambie miji ya Yuda,
Ninaambia nyinyi,
tazameni
angalieni,
Mungu wenu,
akamwangalia Mungu wako wewe binafsi, angalia Mungu wako.
tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa,
Yeye atakuja kama shujaa. Alipokuja kwa mzee Rasto, alikuja kama shujaa, alikuja kama shujaa.
Shujaa.
Haleluya, jambo sana.
Haleluya. Jambo.
Alikuja kama shujaa.
Shujaa.
Rasto hakujua ya kwamba leo Mungu ananitembelea, sauti yake. Haleluya. Wengine wakasema sauti nilisikia, kumbe ilikuwa ni sauti ya mwisho.
Haleluya.
Haleluya. Ni kwa sababu pumzi yake ishapita juu yake. Haleluya.
Haleluya.
na mkono wake ndio utakao mtwalia.
Na mkono wake ndio utakaomtwalia. Jambo sana. Haleluya. Jambo. Kwa sababu ya wakati, ninataka kutumia wakati. Haleluya. Si mmesikia kiini ambacho kimefanya sisi kuwa hapa? Sisi wote hivi, sisi wote tumekusanyika, sisi wote tumehuzunika. Haleluya. Ni yupi hajahuzunika hata kidogo? Apepe mkono aseme mimi sijahuzunika. Kwa jinsi ya mwili hamna. Jambo sana. Ndio sababu wa kuhuzunika wa kwanza ni wale wa ukoo wake, na sisi nasi tunayemjua tumehuzunika mara ya pili, na ndio sababu tumekusanyika hapa. Na tunapokusanyika hapa lazima tumuite Kristo akuwe pamoja na sisi, tusikie anasema nini, anataka tufanye nini. Kuna kifo kilifikia watu wawili kwa pamoja. Basi hawa watu wawili walikuwa katika kifungo, na hicho kifungo kilikuwa cha uhaini. Jambo sana. Neno lako kwa mwanadamu mwenzako kumhusu nani? Mungu. Haleluya. Luka 23 mstari wa 39. Soma hapo haraka haraka niende nikae, tuende kwa kipindi kingine. Haleluya.
Haleluya.
Luka 23 mstari.
39.
Haleluya wote.
Haleluya.
Nitasoma. Na mmoja wa wale wahalifu
Basi kabla aanze kusoma, kulikuweko na wahalifu wangapi? Wawili.
Wawili.
Haleluya.
Haleluya.
Walikuwa wamefungwa gerezani kwa sababu ya maovu yao. Haleluya.
Haleluya.
Jambo sana.
Jambo.
Haya, sema.
Na mmoja wa wale wahalifu
Wale walikuwa wezi wawili. Siwezi kusomea nikaanzia nyuma kwa sababu mnajua ya kwamba Yesu alisulubishwa na wahalifu wengine wawili.
Wawili.
Ni hao kifo chao. Ehe.
waliotungikwa alimtukana.
Haleluya.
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 Rudia.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa akamtukana
Basi mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana Kristo. Alimtukana namna gani? Tunataka tujue sasa neno lako wewe na neno lako wewe. Haleluya.
Haleluya.
Neno lako wewe kwa mwanadamu mwenzako kumhusu nani?
Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Soma.
akisema, "Je, wewe si Kristo?
Huyo alimuuliza, je, Yesu wewe sio Kristo? Si wewe ndio Kristo? Haleluya.
Haleluya.
Jibu lilikuwa Yesu alikuwa silent listener. Haleluya.
Haleluya.
To every conversation alikuwa silent listener. Endelea.
Jiokoe nafsi yako na sisi."
Basi wewe kama ni Kristo, si ujiokoe nafsi yako pamoja na sisi. Kiburi kubwa sana, hata mpaka kiburi iko hiyo, iko kanisani, iko haiko kanisani mwenu?
Eh. Iko.
Iko. Haleluya.
Haleluya.
Umeenda kanisani kwa sababu unataka kwenda kujaribu Kristo huko. Kristo yuko? Kama yuko, si anifanyie hii. Kama Kristo yuko, si aniokoe na mateso. Kama Kristo yuko, si atuokoe sisi.
Sawa.
Bila wewe kutamka na kinywa chako ya kwamba Yesu ukanikumbuke katika ufalme wako. Haleluya.
Haleluya.
Jambo sana. Neno lako kwa mwanadamu mwenzako kumhusu Yesu Kristo. Haleluya.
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 Endelea.
Lakini yule wa pili akamjibu,
Basi unasikia sasa neno la mwanadamu mmoja kwa mwanadamu mwingine linaenda kutokea. Haleluya.
Haleluya.
Neno la mwanadamu mmoja kumhusu mwanadamu mwingine kumhusu Yesu Kristo. Haleluya.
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 Hilo neno ndio litakuokoa wewe, hilo neno ndio litaniokoa mimi, hilo neno ndio litaokoa mwenzetu, na hilo neno ndio litaniweka katika ufalme wa Mungu, ama neno langu ndio litaniweka katika jahanamu ya milele. Jambo sana.
Jambo.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu kutokana na hiyo kifo tunaambiwa ya kwamba alipakua jinsi mchungaji huwa anapakua kondoo na mbuzi, mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Tunataka tujue sasa, usilale singizi.
akamkemea akisema,
Huyu wa pili akamkemea wa kwanza akimwambia,
"Wewe humwogopi hata Mungu,
wewe humuogopi hata Mungu? Neno lako jambo sana.
Jambo.
Sasa ni neno lako wewe kwa mwanadamu mwenzako kumuhusu nani? Mungu. Unamwambia mambo mazuri, mambo ya wokovu kumhusu Kristo, ama unamwambia mambo ya majaribu kumhusu Kristo? Jambo sana.
Jambo.
Tunaelewana?
Eh.
Tunaelewa kweli?
Tuko sawa sawa.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe ni nani? Ulipewa ndoano, ukapewa nyavu ya kwenda kuvua samaki. Haleluya.
Haleluya.
Alafu unasema Kristo sasa kuja uniletee muujiza wa samaki katika ndoano yangu. Haleluya.
Haleluya.
Ukaenda ukavue ndoano jinsi ninavyofanya saa hizi hivi. Haleluya.
Haleluya.
Sina uoga wa kuongea neno la Kristo mbele yenu.
Ndio.
Sina, kwa sababu aliniita na